Na wengine hata chumba ambacho umekufia hawatoingia, wataogopa, ilhali ndio wapenzi wako walikuwa ukilala nao, ukiamka nao na ukiishi nao. Siku utakayokufa, mali zako zitabeba watu kuwapeleka makaburini kwa ajili ya kuzikwa wewe, lakini likifika katika viwanja vya makaburi, magari yote yatabaki kwenye sehemu ya paki, kana kwamba vile anatuambia jamani, sisi panatosha mpaka hapa, kule tuna nendeni nyie mkamalizane na ndugu yenu. Tukifika pale kwenye kaburi, wale watu milioni maelfu ambao uliokuwa nao ni wapenzi wako, marafiki zako, kwa udogo wa kaburi nao pia watachaguana watu watano tu. Maalim, kwa sababu wewe ndio shekhe, utaingia wewe kwanza, atachaguliwa mtoto wako wa kiume kama yupo na kama anayaweza haya, atachaguliwa si baba yako mdogo, naye ataingia mle, atachaguliwa mmoja katika wafanyakazi wako au wafanyakazi wenzio wa kheri. Wataingia watu watano tu, watawakilisha maelfu ya watu waliobakia. Nao kule hawatokaa hata robo saa haitofika. Wataomba mawe, si madongo ndo mto, wataomba si ubao, wataomba majani, watakufunika kiasi kwamba usiweze kutoka tena. Wakimaliza watatoka nje. Mapenzi yataonekana kwa hawa ndugu zako kwa kugombania koleo la kuingiza mchanga katika kaburi lako, manake usitoke tena huko, baki huko huko. Ndio mapenzi yao yataishia hapo. Wachache miongoni mwao watakuwa na utaratibu, kila wakiamka wakikaa, qul huwallahu ahad allahumma asli thawaba ma qaranahu ila fulani. Wachache miongoni mwao, na pia wataanza na spidi kali, itafika wakati pia itakufa hiyo. Lakini matendo ndiyo yatakayobaki na wewe jino kwa jino mpaka kuhakikisha umefika aidha peponi ama motoni. Mwenyezi Mungu atujalie katika waja watakaoingia peponi. Sasa ikiwa matendo kumbe ndio rafiki utakayekwenda naye mpaka mwisho wa safari yako, vacation unayokwenda hakikisha ina matendo yatakayokufikisha salama kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. La sivyo, hizo gharama zako za kwenda haya matembezi, ni bora ukatazama katika kijiji chenu, mtaa wenu, ukoo wenu. Vijana wanakwenda Januari katika masomo yao, nani kapungukiwa na nini ukamuongezea. Vijana wanakwenda kuisoma dini yao, nani kapungukiwa na nini ukamuongezea katika mahitaji yake. Ni bora ukayafanya hayo kuliko kutoka na familia yako ukaenda vacation ambayo haina matendo yanayomfurahisha Mungu, bali matendo yanayomuudhi yeye na matendo yatakayokufikisha katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.